Jeshi Yao Yao.
I say sijui hata niongee nini yani. Yaani ni kana kwamba umetoka umeenda katika utafutaji, umerudi umechoka, afu mkeo wa ndoa anajua jinsi ya kukuenda na kukuweka mazingira ili yawe mazuri, na ndo kama Yao Yao pindi anavyopokea mpira na Yanga inavyocheza. Yanga ikicheza anacheza, Yanga ikikaba anakaba, Yanga ikishambulia anashambulia. Ni mchezaji fulani, ni mchezaji fulani. Kila mshabiki wa mpira, sio mshabiki wa timu, kila mshabiki wa mpira anafurahishwa na uchezaji wake. Ni kwa sababu unaweza ukamuuliza mshabiki wa timu akakwambia hamna shughuli, ni kwa sababu mapenzi kaka, kitu cha ajabu sana.
Utofauti wake na Juma Shabani ni upi?
Juma Shabani legendi na kacheza na kamaliza. Na Juma Shabani alikuwa mkubwa kwa kipindi chake, lakini mpira ni vijana. Yao Yao hana cha kupoteza bado, umri wake unamdai na ni mdogo na anaendelea kuimprove. Kitaka kuweka bato moja kati ya Juma Shabani na Yao Yao bado mapema sana, ni kwa sababu Juma Shabani kamaliza na kaonesha alichokionesha. Yao Yao anajitafuta na ni bado mdogo, hana cha kupoteza. Kwa hiyo huwezi kuwaweka hao pamoja afu kataka kudefine nani ni bora kwa mwenzake. Bado atabaki Juma Shabani bora, ni kwa sababu tayari ka improve, katuonesha na kashamaliza. Yao Yao anajitafuta, atuoneshe, avunje rekodi za Shabani Juma, naye tutampa maua yake.
Kibwana Shomari analipi la kujifunza kwa Yao Yao?
Kibwana Shomari apambane sana, hasa abadilike, apunguze ukabaji. Timu za sasa hivi zikicheza na we cheza, zikikaba na we kaba. Kwa ana cha kujifunza. Yanga ikicheza acheze, sio namng'ang'ania mtu kama Ruba. Kuna muda timu haihitaji kukaba, inahitaji ishambulie, alafu wewe kama fullback wa pembeni unahitaji utoe msaada kwa winga hata katikati ili kwenda golini ama kufika golini kwa wapinzani. Kwa yote kwa yote abadilike katika uchezaji, asikabe sana, ni kwa sababu watu sasa hivi hawakabi. Mpira wa kileo watu hawakabi. Ama kwenye kukaba kaba, kwenye kushambulia, yani weka uwiano kati wa kushambulia na kukaba ili tukupe maua yako zaidi.
Kapombe na Yao Yao, unaenda yupi kwenye kikosi chako?
Kapombe na Yao Yao, mahitaji sasa hapo.
Tupe sasa mahitaji yako.
Mahitaji yangu mimi inategemea. Kama nataka uwiano mzuri wa kukaba na kushambulia, lazima nitaanza na Yao Yao. Mimi binafsi. Kwa mwingine siwezi jua, lakini kwa mimi binafsi kama nataka uwiano mzuri wa kukaba na kushambulia nitaanza na Yao Yao. Lakini kama nahitaji kushambulia alafu kukaba, majukumu mengine nitawaachia wachezaji wengine na nitawapa maelekezo. Kapombe the best.
Vizuri kwenye ushambuliaji.
Ana uwezo wa kunipa kila kitu na muda wowote ule.
Pengine labda kuna kipi ambacho tumalizie kwa Yao Yao ambacho mafurubeki wengine wazawa wanapaswa kujifunza kutoka kwa Yao Yao kwa kile anachokifanya kwa michezo mitatu ambayo amecheza?
Discipline uwanjani, nidhamu kubwa, kumheshimu mpinzani, kucheza, kutimiza majukumu, kushinda mipira, kugombania, kuwa na nidhamu, kuunganisha timu, kurudi panapohitajika na kupanda kwa kiasi na kuunganisha timu kati ya winga na yeye na kwenda katikati kwa viungo ili kulifikia lango. Hiko ndicho anachohitaji wajifunze, na ndo mafurubaki wengi sana wa nchi hii ukimtoa Shabalala, Kapombe na Kibabage au wengine sijui.
Pengine labda kwa kumalizia kwa upande wa kikosi cha Yanga, nani amekukosha kwa siku leo ungeenda naye kama mchezaji bora wa mchezo kwa siku leo?
Kwa leo nafikiri wachezaji wote wamenikosha, ila alionikosha zaidi Aziz Ki. Nafikiri msimu huu Aziz Ki anajitafuta na atajipata, ni kwa sababu naona kadri siku zinavyozidi kwenda ana improve na anaonesha. Na hii yote imekuja baada ya kuonekana Faisali hayupo, Mayele hayupo. Nafikiri benchi la ufundi ama technical na viongozi timu ameiweka kichwani wake na kumwambia haya, tunataka tuone sasa ukubwa wako, tulikusajili kwa pesa nyingi, ulichukua sana mitandao, kachukua vichwa vya habari. Sheule katambulishwa saa 9 kama watu wanakula daku. Saa 9 kama wanakula daku, ile azana Aziz Ki mafungua anatambulishwa.
Kwa alitambulishwa na kwa zana yani.
Katika mchezaji ambaye kachukua ukubwa wa ligi toka mimi nianze kuijua ligi ya hapa kwenye utambulisho, Aziz Ki kachukua ukubwa wa ligi.
We.
Hiyo chukua nakupa.
Asante sana, nimeichukua.
Ndio.